Jana tulizungumza sana kuhusiana na ishu nzima ya taarifa kutoka ofisi ya uhamiaji, namna ambavyo jambo hili litakuwa limekaa, na tukagusa hapo kwamba bana, hili ni jambo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, uhamiaji, Wizara ya Mambo ya Ndani, jambo lao tukasema tusi question sana kuhusiana na uraia wameupataje pataje, kwa sababu ni swala la kiserikali, swala la kisheria.
Yes, Wizara ya Mambo ya Ndani. Yeah.
Na good news ni kwamba jana uhamiaji naamini walisikia kelele za watu wengi, maswali yalikuwa mengi, na wakatoa taarifa ambayo ilikuwa inahusu klabu ya Singida Black Stars na wale wachezaji wao, ambapo ofisi ya uhamiaji ilithibitisha taarifa kwenda kwa umma kwamba idara ya uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zinazochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira wa miguu ya Singida Black Stars.
Yes.
Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatavyo: Emmanuel Kwame Keyekeh ambaye alikuwa na uraia wa Ghana, Josephat Arthur Bada ambaye alikuwa na uraia wa Ivory Coast, pamoja na Mohamed Damaro Camara ambaye alikuwa na uraia wa Guinea. Wachezaji tajwa waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa tajnis. Imetolewa na SSI Paul J Msele, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji.
Msele.
Kwa hiyo ni taarifa ambayo ilitoka ofisi ya uhamiaji kwa wale wachezaji watatu wa Singida Black Stars.
Black Stars.
Kwa hiyo Singida wao walishathibitisha wachezaji sasa ni raia wa Tanzania, na hata TFF kule mchongo unasema wale ni wa Tanzania.
Yeah. Na Ibra hapo ina maana hawa wachezaji wamepewa uraia kwa mujibu wa katiba ya taifa.
Yes.
Yes, si kwa ajili ya mapenzi ya mtu, si kwa ajili ya mapenzi ya taasisi fulani, hapana. Hawa wamepewa uraia kwa mujibu wa katiba ya taifa letu.
Na mamlaka husika.
Na hivyo vifungu ambavyo viko hapo ni vina tafsiri ifuatayo. Sitoitafsiri kwa namna sheria ilivyokaa, lakini nitaitafsiri kwa wepesi ili watu waelewe. Ni kwamba pale ambapo mtu wa taifa lingine anataka kuomba uraia wa Tanzania, cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kuukana uraia wa taifa lake, halafu pili anakuja kuomba uraia wa Tanzania. Na baada ya hapo sasa kuna vigezo vingi sana vya mtu kuwa raia. Kuna baadhi ya vigezo ndo hivyo, huo umeishi kwenye taifa hili kwa miaka 5. Vigezo vingine ndo vinakuja hivi vya chini ambavyo ndo sheria ya 9 na 53 vinamruhusu sasa mtu mmoja mwenye mamlaka ya taifa hili ambaye huwa anakuwa ni waziri wa mambo ya ndani kumruhusu huyu mtu kupewa uraia pasi na kuulizwa sababu za kwa nini amempa huyo mtu uraia.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu watatu ni Watanzania wenzetu kwa mujibu wa katiba ya taifa hili.
Lakini mara baada ya taarifa hii, na hii ni football, taarifa huwa tunapenyezeana.
Yes.
Wakati la Singida watu wamelitolea macho, likaja la mshangazo mkubwa la Simba, na nikaona watu wakaanza barua kasaini mwenyekiti, watu kama wakataka kumpiga chairman hivi Mangungu, unajua zile lakini bwana, baadaye kweli taarifa ni rasmi na ni ukweli, klabu ya Simba na yenyewe pia imewaombea uraia wachezaji
Yeah.
9.
9 ambao wana uraia wa nchi nyingine wawe raia wa Tanzania. Sasa hapa ndipo ambapo mjadala mkubwa unaibuka, Elbow pamoja na Wakanda.
Yes.
Katika mazingira ya kawaida, huu msukumo unatokana na nini?
Ndio.
Kwa sababu tumefika kwenye hii level na ni jambo ambalo limekuja kwa kushtua, imekuwa ghafla sana. Msukumo unatoka wapi? Kwamba hawa wachezaji wanatamani kuwa Watanzania, sisi tunatamanisha kwa kiwango hicho, au ni kwenye level ya kuhitaji idadi ya wachezaji wenye ubora waongezeke kwenye ligi yetu, kwa maana ya kwamba hatuna wachezaji bora tunaozalisha mpaka inabidi tuanze kubadilisha watu uraia?
Yes, vyote ni sahihi ulivyovisema, lakini ukibase kwa Simba hii inaanzia mbali. Kwa Simba Sports Club hii ni hoja ambayo iko muda mrefu kutokea kwa mwekezaji Mohamed Dewji, ambaye yeye mara nyingi amekuwa akidai kwamba ili uchukue ubingwa wa Afrika pengine unahitaji nafasi 15 na kuendelea za wachezaji wa kigeni, kwa maana ya kuongeza ubora kwenye timu Ili waweze kukipata kile ambacho wanataka kukiachieve Afrika. Yeye huwa mara nyingi anasema hivyo kwenye baadhi ya hotuba zake ukimfuatilia kwamba at least waruhusiwe kuwa na wachezaji 15. Ilikuwaga kipindi ambacho anaanza uwekezaji ilikuwa wachezaji watano.
Ilikuwa watano.
Kama sikosei, yes.
Watano ikaja 8.
Watano wakaja 8,
Ikaja 8, 10,
Kaja 10,
10 ya
yes, 12.
12.
Unakumbuka jinsi ambavyo alikuwa na influence kwamba waongezeke wachezaji wa kigeni ili kuleta changamoto kwa wazawa, lakini pia kuongeza ubora ili kuweza kushindana na vilabu vingine barani Afrika. Hiyo kwa upande wa Simba unaiona ni hoja ya muda mrefu ya idadi ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo baada ya ile ya jana kutoka ya Singida Black Stars kwamba wachezaji wao watatu wamepata uraia, yawezekana kama taasisi na wao kwa sababu ya malengo yao makubwa barani Afrika, na wao wanaiona kikwazo cha idadi ya wachezaji. Ukitazama bado kuna kina Ayubu, Rackled bado hawana nafasi kwenye timu kutokana na ile idadi, wakaona hii ni lupo ya wale ambao wako willing kuwa raia wa Tanzania, yawezekana tukawarejista kama raia wa Tanzania tukapata tena nafasi zingine za ziada 9 za kuongeza ubora kwenye timu yetu kwa watu kutoka nje. Na uona msukumo ukitokea huko, ila haujaanza jana kwa kumbukumbu zangu kwenye hotuba za mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Kwa hiyo ni swala la safari ndefu, lakini lote ni katika kuchallenge ubora wa wachezaji wa ndani kwamba hautoshi kwenda kushindanisha kutafuta kikubwa barani Afrika, hautoshi ubora wa wachezaji wa ndani, na dimandi ya wachezaji wengi wa kigeni ili kuongeza ubora ni kubwa zaidi. Ila rupo hiyo ilikuwa haijaonekana au haijajulikana kama Wakanda alivyosema. Baada ya kuonekana inaweza ikapatikana na ipo nafasi hiyo, Simba Sports Club nao wakakaa chini, japo imekuwa ni ghafla sana, lakini ni jambo ambalo lilikuwepo kwangu mimi kwa kulifahamu kutokana na maono ya mwekezaji wa Simba. Ila wasiwasi wangu unakuja kwenye eneo moja. Hawa wachezaji wanaoombewa uraia au wanaotakiwa kuwa raia na klabu ya Simba ili wapate hizo nafasi zingine kwa ajili ya wachezaji wa kigeni, ni wachezaji ambao ni kwa mpango wa muda gani? Tuachane na kwamba yes, nafasi ipo ya kuomba uraia, ni kwa mpango wa muda gani hawa wachezaji wanaweza kuwa kwenye form, wanaweza kuwa kwenye ubora. Inawezekana sawa, kikosi cha Simba kina vijana kwa mujibu wa makaratasi miaka 22, 23, 24 wako hapo waliosajiliwa kwa msimu huu. Potential yao, baadhi ya wengine hawapati hata nafasi hiyo kwa Mwalimu Fadlu, wanakaa benchi, wengine wanapata lakini nafasi kidogo, wengine wanachallenjiwa na wazawa kwenye baadhi ya nafasi zao. Utatazama nafasi ya Mavambo anacheza Kagoma na huoni tofauti. Yawezekana vitu vidogo vidogo tu wanavyotofautiana. Je, ni kwa maslahi yapi? Ni kwa muda gani wanakwenda kutumika hawa watu? Nadhani sasa itapelekea kwangu mimi kama ni maoni, tuone namna kama tunataka kusaidia vilabu ama kusaidia taifa, basi kuna haja ya kuangalia tena sheria iwe ni kibali cha kufanya kazi nchini kwa muda fulani kama raia.
Kwa sababu Elbo hapo nafikiri kuna engo hawa kwa sababu kuna baadhi ya vigezo ukirudi nyuma ukitazama ilionekana kwamba hawakukidhi, si ndio?
Yawezekana. Yes. Yeah. Yes.
Kwenye utaratibu wa kawaida.
Yeah.
Maana tunaangalia hapa kuna huo special ambao inawezekana ukawa umetolewa.
Yes.
Lakini kuna eneo ambalo linakuja kubaki kwamba nchi imeamua hawa wawe raia.
Yes.
Kwa sababu hata kuwa Simba inawezekana mchezaji umwombea uraia leo, kesho ikaja ofa nzuri, huyu mtu anatakiwa kuondoka.
Yeah. Yes. Yeah.
Maana yake huyu mtu akiondoka, wewe Simba ndio ulimwombea uraia, lakini sio sehemu yako tena.
Yes. Yeah.
Lakini kama yeye atabaki kuwa raia, maana yake inatoa option ya sisi kuwa na mchezaji mwingine kwenye msaada wa kwenye national team.
Mchezaji wa nje. Yes.
Sasa namna ambavyo wana align kwenye hili jambo na vilabu vinavyotoa huu msukumo, kwa sababu inawezekana Simba na wachezaji 9 unawaombea, inawezekana hao wote wasikliki, kuna ambao wanaweza kuja kuwaacha, lakini kuna ambao wanaweza wakaonekana eneo kubwa, au kesho na kesho kutwa mtu akatakiwa hata na jirani, kesho utasema mimi nilimwambia uraia ili acheze kwangu.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kule wanaombeaje, kwa manufaa ya timu au kwa manufaa ya taifa, kwamba bwana huyu Jean Charles Ahoua huyu ana kipaji, tunaomba apewe.
Yeah. Yes.
Lakini Simba una wa kukaa na Ahoua miaka 10.
Ndo maana nasema kwa ukitazama baadhi ya kanuni ndogo ndogo za kuomba uraia wa tajinisi ni Process ni ile ile, sio ya klabu wala Simba. Ukitazama vile vigezo, wala Simba haiwahusu kwenye kuomba. Inaanza process ile ile kama kawaida. Utaanzia eneo la mtaa unaoishi, kwa maana mwenyekiti wa mtaa, utakwenda serikali za mitaa, utakwenda ngazi ya kata, kwa maana kwa afisa mtendaji ili kukuidhinisha, utakwenda ngazi ya wilaya kwa afisa uhamiaji wilaya, utakwenda ngazi ya mkoa na mpaka itafika taifa, process zote zitafuatwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama wanaomba uraia, cha kwanza kinatakiwa kuwa hiari yao wao.
Hiari yao,
Maanake process yawezekana kwa sababu ni mgeni si mwenyeji, atasaidiwa na wenyeji kujua hizo process, lakini si jambo la klabu. Kwa hiyo kama tunajadili manufaa ya klabu kuwaombea uraia ili nufaike yenyewe, si jambo ambalo watalifanya wao klabu, bali sasa ni la kitaifa, kwa sababu kama process itaanza kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa naye anatakiwa aone faida zake za kuwa na raia anaitwa Jean Charles Ahoua kwenye mtaa wake.
Nchaza huwa
Maana yake akimuidhinisha kuna faida ambazo anazitazamia kwenye mtaa wake. Litakwenda kwa afisa mtendaji wa kata, naye aone faida za kuwa na Joshua Mutale kwenye kata yake. Litakwenda wilayani, aone mkurugenzi na afisa uhamiaji waone kwenye wilaya yao kuwa na Mavambo kuna faida gani, lakini ikitoka hapo mkoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukiacha club, hizi process zote zinataka zipime faida za hawa watu.
Ya huyu mtu kwa watu.
Je, zitafuatwa hizo na kila mtu atapima au ndo tutarudi kwenye influence?
Jambo
Ndio maana kuna muda influence hauiepuki, kwa sababu tukisema apime kila mtu kwenye level yake ili kuidhinisha uende hatua inayofuata, hatua inayofuata mpaka ngazi ya taifa, bado kuna changamoto za kuitazama ile faida halisi ambayo tunakwenda kuipata kwa hawa raia wapya.
Halisi.
Tukitazama kama football inabaki kuwa jambo la taasisi sasa, kwamba ni Simba kimahitaji ya football, ni TFF kimahitaji ya football ya Tanzania na taifa kwa ujumla. Sasa na sisi wapenda mpira tuone kwamba yes, tunaweza tukapata faida hizi na hizi.
Jambo linakaje?
Ndio maana nikasema kuna haja sasa, labda kama ni level ya taifa tunaijadili kama mjadala wa kitaifa, kuna haja ya kanuni labda zikaboreshwa. Kwangu mimi siungi mkono tu kiholela kwamba kila mtu apate uraia kwa sababu ameweza kucheza, kwa sababu hii ni kazi ya muda mfupi sana, kazi ya football.
Ape uraia. Ameweza.
Wanaobahatika kudumu sana ni miaka 10, na uwe na consistency nzuri, majeraha ya kuepuke, uwe una raise bar yako, au uanze kucheza mdogo, uanze kupata kwenye nafasi kubwa ukiwa mdogo. Je, tunaliangalia kwa mtazamo upi? Ndio maana mimi nikapendekeza kama kuna nafasi ya kubadili kanuni, tuone kama tunaweza tukatoa kibali, kama nilivyosema jana, kuna vile vibali vya watu wa mashambani, kazi fulani ni hiyo ya muda fulani.
Lakini sasa Elbo kwa